Hasa mimi ninaposema ukweli na ninapotuhumu mambo kutoka serikalini, sio kwa kujitafutia umaarufu wowote. Hilo kwanza tuliweke pembeni, kwamba vitu vinaweza kutazamwa kwa sura zake, zikatizamwa mboni kwa mboni na zikaweza kukubalika kama ni nzuri, na kama zina walakini pia ziweze kunenewa kwa uwazi bila kuwa na hofu ya kuweza kuwa washtakiwa kwamba wajitafutia umaarufu. Nafikiri hoja kama hiyo ni hoja duni. Tuweze kukubali kwamba Mmarekani amekataa kupeleka ugonjwa kwake, ugonjwa wa raia wake kupeleka kwake. Sisi hapa tunakuwa wepesi wa kusema basi ulete huku kama umeukataa, na uweze pia kusheheni hela kiasi fulani ziandamane na hayo maradhi ambayo unatuletea. Haijalishi mustakabali uliwekwa mwaka upi, uliwekwa na nani, kama uliwekwa na Uhuru Kenyatta, kama uliwekwa na Mwai Kibaki, kama uliwekwa na Jomo Kenyatta, Arap Moi, ikiwa ni mustakabali ambao utakuja sisi hapa Kenya kutuletea maradhi ambayo si yetu, tuweze kuweza kupinga na kuweze kukemea, na kisha tuukemee kwa ukali tu bila kujali kwamba rais alikuwa nani au rais ni nani. Kuna kule kudunisha hoja ambako tumezoea kwamba hatuwezi kutazama hoja katika sura yake moja kwa moja. Kila wakati hoja inapokitwa kwenye muktadha na kuambiwa kwamba sasa tuna hoja hapa tuweze kuiangalia, twaulizana kwamba rais nani, twaulizana kwamba rais yuatoka katika kabila lipi. Huko ni kudunisha hoja. Tukubaliane kwamba mistakabali yote ya kitaifa na ya kimataifa ni lazima bunge iweze kuratibisha, na hayo yako katika maandishi ya kikatiba kwamba bunge litaratibisha. Sasa.